Sasa mchezo umemalizika na mmepata matokeo ya ushindi. Kuna wakati kama mlikuwa mmezidiwa hivi, mashabiki wa Simba wakawa wanashangilia sana. Ule wakati ulikuwa unajisikia vipi?
Katika hali ya kawaida soka linafahamika lilivyo, namna ambavyo mashabiki wa hizi timu mbili tunavyofahamiana. Wakati walikuwa wanaposesi wa vijana wa Marumo, na kweli tulijiona wanyonge kiasi fulani, lakini naona Nabi kama tunavyomjua ni profesa, aliona nini cha kufanya ili kuweza kubadilisha hali ya mchezo, na ndio maana wakaingiza watu wanne, walibadili hali ya mchezo kabisa ndani ya dakika chache zilizofuata.
Sasa Bernard Morrison kafunga goli la pili na la ushindi, lakini Bernard tunafahamu kwamba hapati nafasi ya kwenda tena Afrika Kusini. Mnadhani mtamisi Bernard Morrison?
Yeah, sure, tamisi Morrison kwa namna ambavyo amekuwa akiweza kuzicheza timu mechi kubwa. Ni mchezaji ambaye anajua kuzicheza mechi kubwa. Tumeona hata kipindi kile ambapo alikuwa kwa watani wetu Simba Sports Club dhidi ya Orlando Pirates, aliweza kusababisha matokeo mazuri kwa Simba kipindi kile, ingawa hakuweza kusafiri kwenda South Africa. Kwa hiyo tutamisi kwa namna moja na nyingine.
Asilimia ngapi unapa Yanga ya kwenda hatua ya finali?
Yanga mpaka kufikia sasa hivi naweza akasema 90% tuna tayari tumetanguliza mguu mmoja mbele.
Asa shabiki mwingine yuko hapa, tuzungumze naye. Habari ya kwako?
Asi nzuri nzuri nzuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Masunga Kinanda Tobias.
Masunga Kinanda Tobias, mchezo umemalizika, matokeo umeyapokea vipi kwanza?
Matokeo sio mazuri, sio mabaya. Tunashukuru Mungu tulichokipata. Tunaangalia hatua tunayoenda. Maana bado tuna mechi mbele, kwa hatuwezi kusema kwamba tumeshapita. Bado tuna safari.
Sasa nini ambacho kimekufurahisha hasa kwenye mchezo wa siku hivi leo?
Kitu kilichonifurahisha sana sana ni kocha. Kipindi cha kwanza kwa kweli tulizidiwa. Tukiangalia hata position kimpira tumezidiwa. Lakini baada ya kuingia kipindi cha pili kwa kweli kocha amefanya mbinu ambazo mimi mwenyewe nimependa. Kaingiza viungo wawili, kaingiza na striker mmoja, kwa kweli tumepata matokeo.
Mchezo unaofuata ukipata nafasi ya kumshauri kocha Nabi, unafikiri afanye nini kwenye mechi ya marejeano ili mfike katika fainali ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika?
Kwa kweli kocha tunakoenda huko naomba aende kwa mfumo huu alioingia nao, asiende kulinda. Maana ukilinda wapinzani watakushambulia zaidi. Cha msingi angalie nini nachotaka, aende kama vile hajapata matokeo.
Asilimia ngapi unatoa za ushindi kwenda fainali?
Asilimia ni 98, bado asilimia 2 tu, lakini naamini Mwenyezi Mungu akijalia kombe linabaki Tanzania.
Sawa, naamini kwamba Mwenyezi Mungu akijalia kombe la baki Tanzania. Kaka, habari ya kwako?
Bana, kwema kabisa ndugu.
Kwema kabisa. Mbona kinyonge sana?
Hapana, niko fresh kabisa anko. Niko fresh sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Julius Danga Dasho. Mwenyeji wa Kirumba njia panda hapo.
Asa mchezo umemalizika, amepata ushindi jioni jioni dakika 64 dakika 90, mnapata ushindi wa goli 2-0. Lakini kuna wakati kama mlikuwa mmezidiwa hivi. Wewe mchezo umeutazamaje kama shabiki wa Yanga?
Bana, mimi mchezo nilivyoangalia kama shabiki la Yanga, kwanza hatuna wasiwasi na kocha wetu Nabi. Ni kocha ambaye anajielewa na anajitambua. Amewasoma wapinzani na alivyowaona vile jinsi walivyo. Kipindi cha pili ameingiza nguvu zake na baada ya hapo mpira umebadilika. Mpira umebadilika, umeona kabisa tumepata goli la kwanza, la pili na kisha tumepata goli la tatu.
Sawa, pengine sasa kwa mchezo wa siku ya hivi leo mchezaji gani ambaye amekuvutia zaidi wewe kama shabiki wa Yanga?
Mimi kama mwana Yanga kwa kweli nasema kwanza salamu za dhati kabisa zimuendee Morrison. Sababu ni mtu ambaye tunajua kabisa ana limit kule Afrika Kusini. Na baada ya kuonekana ana limit kule, ili aonekane amefanya kazi, amemaliza mchezo katika uwanja wa Taifa na amewafunga wale watu kiasi kwamba jamaa wetu watakapoondoka kwenda Afrika Kusini, yeye tayari kazi amemaliza hapa uwanja wa Taifa.
Kwa maana kazi iliyobaki hapo amalize wachezaji wengine.
Ndio maana yake kazi iliyobakia ni wachezaji wengine kwenda kukamilisha mchezo kule.
Asante kwa ndani hapo nasikia mashabiki mara baada ya mchezo kumalizika wakipata goli wanashangilia kwa kusema Simba Simba Simba. Kwa nini Simba ilikuwa inatajwa kama shabiki wa Yanga?
Mimi kama mwana Yanga, hawa jamaa zetu msimu umekuwa ni mbaya kwao, na vile vile ni watu ambao wamekodiwa kuja kuvuruga utaratibu katika timu yetu, wameonekana wao ni washabiki waliokodiwa. Kwa hiyo walikuwa na furaha sana Yanga tupoteze ili wao wapate pa kusemea. Ukiangalia wamekosa chao msimu huu na msimu uliisha walikosa chao. Hivyo walikuwa wanataka tukose nafasi ili wao wapate pa kusemea. Kwa hiyo tunamshukuru Nabi baada ya kufanya sabu na matokeo tumeyapata.
Sasa shabiki wa Yanga anasema matokeo tayari wamekwisha kuyapata. Ndugu, habari ya kwako?
Aise, salama, mambo vipi?
Mambo ni safi kabisa. Kwa tabasamu lako bila shaka utakuwa shabiki wa Yanga.
Exactly.
Mchezo leo umeutazama vipi? Tukianza kwa kujitambulisha jina lako.
Mimi jina langu naitwa Mr. Kasirati, shabiki wa Yanga. Mechi ya leo ilikuwa ni mechi ngumu sana kwa sababu michuano hii ya Confederation Cup imefikia hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo hutegemei mechi iwe nyepesi. Kipindi cha kwanza kocha Nabi, mashabiki wengi sana walikuwa wanalalamika ukumbini kama uliona. Timu ilikaa nyuma sana, walikuwa wanajilinda. Nadhani ilikuwa ni tahadhari kubwa sana, walikuwa wanachukua tahadhari. Kipindi cha pili kilipoanza, kocha akaamua kubadilisha mbinu, wakaamua kufunguka, hatimaye wamepata magoli mawili, lakini mechi ilikuwa ni very tough. Mashabiki walitegemea makubwa. Kipindi cha kwanza ni kama walikata tamaa, lakini kipindi cha pili wamefunguka, wamecheza vizuri, lakini nasema zimekamilika dakika 90 za Tanzania, bado kuna dakika 90 nyingine kule South Africa. Kwa hiyo Yanga lazima waendelee kujipanga kuhakikisha wanaingia fainali. Michuano hii ni mikubwa sana, lakini Yanga ni kama anaitoa kimasomaso nchi. Kwa kweli ni jambo la kupongeza kwa kiasi kikubwa sana kufikia hatua kama hii. Sio jambo la mchezo. Wanaisababisha Tanzania watu waanze kuifuatilia. Hii inaonesha ubora wa ligi ya Tanzania kama wanaweza kufikia hatua kama hizi. Kwa hiyo ni jambo zuri sana. Mashabiki wa Yanga ilifikia wakati fulani kama wanakata tamaa, wanataka kukata tamaa, wanasema mbona kama watu hawachezi, lakini niwaambie hii michuano ni ya Afrika. Hapa tuzungumzie Azam, tuzungumzie kombe la Azam wala ligi kuu ya Tanzania. Tunazungumzia michuano ya pili barani Afrika kwa ukubwa. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi kubwa sana, na kama uliwaangalia vizuri hao wa South Africa ni timu nzuri, wana uwezo wa kupossess. Ndio maana hata ukiangalia ball position mwisho wa mchezo wale Marumo Gallants wana position ya 51, Yanga anazo 49.
Marumo Gallants.
Kwa hiyo sio timu ya mchezo. Kama watu wana uwezo wa kupossess mpira kiasi hiki wakiwa ugenini, inaonyesha ilikuwa ni timu kubwa. Lakini Yanga wamefanya vizuri sana. Wana haja kucheza kwa tahadhari kubwa pia kule South Africa ili hatimaye waweze kwenda fainali.
Bana, asante na hongera sana kwa ushindi.
Asante sana.
Sasa tumalize na shabiki mwingine hapa. Habari ya kwako?
Salama kabisa, habari ya kwako?
Habari yangu njema kabisa. Unaitwa nani na mchezo wa leo umeutazamaje?
Naitwa Mr. Yahaya, ni shabiki wa Simba, lakini nawapongeza sana Yanga kwa mchezo wa leo. Yanga wamejitahidi, wamefanya vizuri, walizidiwa kipindi fulani, lakini nikawa nawaambia mashabiki wenzangu kwamba suluhisho ya huu mchezo ni Bernard Morrison, kwa sababu timu ya Yanga wamekana winga zote zimekufa, lakini baadaye alivyokuja kufanya sabu Bernard Morrison na yule Mzize wakaibua timu, kwao wamecheza mpira mzuri sana.
Sawa, kabla mchezo kuanza, pengine wewe ulikuwa umeshachagua upande, ulikuwa Marumo, ulikuwa Yanga?
Mimi kimataifa nakuwa niko Yanga kwa sababu nalipenda taifa langu. Kwa hiyo tukija ligi kuu ni shabiki wa Simba kindakindaki, lakini kimataifa naipenda nchi yangu. Yanga akiperform kimataifa, nchi yangu inakuwa imeenda mbele.
Mashabiki wengi wa Simba wanahofia kuisupport Yanga kwa maana kwamba Yanga akifanya vizuri wanazomewa wao pia wana Simba. Leo nilikuwa naangalia pia kila goli likifungwa wanashangilia kwa kuitaja Simba. Wewe ilikuwa ikuumizi, unaisupport team na bado unatajwa wewe wakati uchezi mchezo huo?
Ni mtazamo mdogo wa mashabiki kulingana na nchi yetu. Ni upungufu wa uzalendo. Ukiwa ni mzalendo lazima uishabikie kwanza bendera ya taifa. Ukimaliza bendera ya taifa ndo unarudi sasa kuishabikia timu ukiwa hapa nchini. Lakini timu zikiwa zinacheza kimataifa lazima bendera ya taifa yako liwe juu. Kwa hiyo lazima uishabikie timu iliyoko kwenye taifa lako, na ndo maana tumeweza kupata ushindi, tumefurahi sana.
Sawa, kwa Yanga namna ambavyo wamecheza leo, wapinzani walivyocheza, nafasi ya Yanga kwenda fainali unaionaje? Unawapa asilimia ngapi kwenda hatua ya fainali?
Mimi nampongeza sana kocha Nabi kwa sababu kocha Nabi kwa sababu zake ni mzuri. Naamini akikaa akatulia akaangalia mchezo wa leo, mchezo unaofuata ataweza kumaintain vizuri.
Asante sana bana, kila la heri.
Aisee, nakutakia kazi njema.
Sawa, mtazamaji wa Jembe FM TZ, bila shaka umesikia mashabiki wakizungumza kuhusiana na mchezo wa siku ya hivi leo. Mashabiki wa Yanga na wa mwisho kabisa alikuwa shabiki mzalendo, shabiki wa Simba akitakia kila laheri Young Africans kwenye mchezo wake. Yanga wakishinda goli 2-0 kwenye mchezo wa siku ya hivi leo. Wanahitaji pengine kufungwa kwa tofauti ya goli 1 kwenye mechi inayofuata, ama kufungwa goli 1-0, goli 2-1, goli 3-2 ili kusonga katika hatua inayofuata ya fainali na kuweka historia ndani ya bara la Afrika. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlay, nyuma ya kamera ni Albert G Sengo. Uwe na wakati mwema. Like, Comment, share, lakini pia subscribe channel yetu ya Jembe Fm TZ. Wakati mwema.